Kuna zile misconceptions zinazokuwepo. Nyinyi mmekandamizwa bana. Mtoto wa kike anavalishwa mahijabu. Sawa. Tumeshasema kwa nini unavalishwa hijabu? Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutunza. Leo wewe ukakuta mtu anauza ndizi au machungwa. Kuna ndizi zimemenywa zote maganda zile, na kuna zingine hazijamenywa. Utanunua zipi? Ambazo hazijamenywa. Simple logic. Hizi zimeng'olewa maganda, zimeng'ongwa na manzi na manini na kila kitu na mavumbi. Hizi na maganda yake fresh. Elewana? Hijab inakufanya unakuwa fresh. Wako wanaovaa hijab wanafanya makosa, lakini hii haionyeshi kwamba hijab ni kosa. Tusigeneralize. Hijab imekuja kwa ajili ya kukustiri, kukuhifadhi. Kwambia mtoto wa kike kwa nini basi amekatazwa asipake perfume, lakini wanaume wameruhusiwa. Sasa tumeshasema wewe ni mvuto kwa mtoto wa kiume. Wewe tu ulivyo ni mvuto. Unahitaji tena nini kumchanganya huyu mtu? Yaani uweke na perfume tena juu ili ukipita pale aseme mashallah, pamoja na uzuri wote na harufu juu. Sawa, ya nini sasa? Ndio maana perfume yako utaitia wakati umeolewa. Wewe sasa hivi oga na sabuni safi kabisa, sawa? Inatosha.